Siku moja wezi wakavamia nyumba ya shemeji yake Manara. Walipovamia sasa, yule akaona nifanyeje hapa ili ninusurike. Basi akavua nguo zote. Alipovua hizo nguo, kaamua sasa kufungua mlango, na wezi wako hapo hapo mlangoni. Kafungua mlango ghafla, tukatoka mbio, uchi wa nyama, mbio wezi nao mbio wakakimbia, msukule huo mama, misukule hiyo, misukule hiyo, mbio ye uko mbio na yeye mbio huko. Basi ndo alivyonusurika hivyo, wezi wakatimka na yeye akatimkia huko kwenda kujistiri kwa ndugu zake wengine huko huko, akawa nyumbani wamenisalimika.
Sasa nyumbani walibaki wamelala hivyo.
Wako macho, wanaogopa, hawatoki, wanatetemekeana tu, wanajua labda sasa huyu mume wangu ndo katoka, sasa nimebaki mimi na watoto. Ina maana wale wezi wataingia humu ndani, kumbe na wao ndo wametimka, wamekimbia, wanaogopa kuna misukule, kuna misukule. Ndo alivyowasalimisha familia yake na yeye mwenyewe hakuibiwa, kwa sababu yule ana duka. Kuna duka moja anauza mdogo wake, duka moja anauza yeye. Ehe, sasa akajua huyu bila shaka kuna miela ndani, tuifate. Mungu kawalani na yule akawaza akaona nifanyeje ninusurike, maana wakiingia ndani hao watanivamia mimi mwanaume.
Cheza kama pesa.
Ndo kuvua nguo zile, kachomoka kufungua mlango kuko kwa wezi wenyewe, mbio na wao mbio.